Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you're also good wherever you are. Thank you so much guys for always tuning into my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. For the returning subscribers, feel much welcome, and if you know that you are new here, kindly consider subscribing so that anytime I upload a video you will be able to be notified ukiwa wa kwanza pale na ukuje usikize ni nini kinaendelea ama tunaongea kuhusu nini. And so guys, tukiangalia kwa Senior Dave mambo inazidi kuharibika, na kulingana na venye tunaona hapa hakuna light yenye iko hapa. Sababu kitu moja ningetaka kukumbusha Senior Dave, wakati the house manager wake alikuwa na kidnapiwa, Charles alikuja in form of ni mtu anakuja kutengeneza wifi, na akakuja akasema that wameweza kuongea na yeye and yule msichana akaweza kumfungulia, na after alimfungulia tuliona ni nini kilichoendelea pale, tuliona ni nini kilifanyika pale. The second time alikuja kwa Elvis mwenyewe akisema that anataka kuomba msamaha, amefukuzwa, anaomba mahali kwa kulala, na after aliingia kwa ile nyumba tuliona pia ni nini kilifanyika. So tumezoea Charles na hii maneno. Wakati huo mwingine akakuja kwa the office of Senior Dave, na wakati alikuja kwa ofisi ya Senior Dave alikuja pia na njia ya kuomba msamaha na kuletea Senior Dave a soft drink yenye ilikuwa imewekwa ndawa. So alikuwa ready kumuua Senior Dave. So tumeona hizo skando zote tatu ambazo zimefanyika na zimefanyika na yule mtu ako hapa saa hii na amekuja kuconvince Senior Dave that yeye amechange, na if kama amechange, kwa nini aweze kukuja kwa ofisi ya Senior Dave? Si angechange tu na aendelee na kazi. Senior Dave hakuwa anasikia Charles alirudi kazi, Charles alichange, Charles aliokoka, vitu kama hizo. Lakini mbona akachange? If kama amechange, although ni ngumu huyu kuchange, if kama amechange tungekuwa tunasikia, angejileta kwa Senior Dave. So ukiona Charles amejileta kwa Senior Dave, Charles is in a very tough mission. Charles ako kwa mission kali sana. Na apart from Charles kujirudisha na msamaha, unafaa ujue pia the wife of OCS alikuja tu hapo na hiyo njia ya msamaha na kuweza kuonyeshana that wameweza kukosana na OCS sababu aliweza kumsaliti wakati alikuwa Lamu, na akakuja pale akiomba msamaha, na andi mkaanza kufikiria venye mnaweza mtafutia nyumba ya mahali anaweza enda kukaa by the time muweze kufuatilia kesi yake. Akakuja pale akiomba chakula that yako njaa, na Fredi akasema huyu mtu tunamuomba unampea chakula huyu, lakini huyu ndiye atakuja kututesa. Angalia hali ya Fredi saa hizi. Fredi halitabiri hii before ikuje kufanyika. Alisema huyu mtu mwenye unapea chakula huyu ndiye atakuja kututesa. Ukaenda ukampea mandizi. Fredi tena akarudia ile kitu, huyu mtu unampea hii ndizi apate nguvu ndio aweze kututesa. Angalia hali ya Fredi saa hii, the same same person ndiye alikuja kuwatesa. Sasa huyu tena ni Charles. Charles amekuja hapa akiomba msamaha, ameokoka. If kama ameokoka, hapo kuna the kingdom of God iko hapo? Hapo hakuna kingdom ya Mungu iko hapo. It either aende kanisani akapige magoti kule akaombe msamaha, arudi kazi akafanye kazi zake, na akisikia atarudi kazi ni arudi kwa kichaka, haende akafanya ile kazi ambayo alikuwa anafanya kule. Na kama ameacha ile kazi, hiyo si hiyo haituhusu. Mm? Na if kama ameokoka, furaha si kwetu, furaha ni kwa malaika wa Mungu. So hapa hakuna kitu mnafaa kukuwa mnapea Charles the second chance. Na venye mmempea hiyo bunduki, hata wewe Senior Dave mungempea hiyo bunduki na aende. Mm. Apewe hiyo bunduki yake na aende, lakini kukuwa na ile let me listen, hiyo ile ya let me listen, hiyo ndio inakuja kuwamaliza. Ile ya kusema kale ka instinct kanakwambia achana na huyu mtu, kanarudi kanakwambia tena sikiza huyu mtu, ha? Kale sasa kenye unataka kukafuatilia ukiona kama wewe ni mzuri, uzuri yako Senior Dave itakupeleka pambaya. Kuna watu haufai kukuwa unasikiza. And let me tell you, Charles saizi amekuja na msamaha. Bibi ya OCS alikuwa hapo na msamaha. Saizi tunangojea OCS mwenyewe. OCS mwenyewe hatajileta hapo na msamaha. Hmm? After that utaona ni bravo.
Sababu wote wanakujaribu, wote wanakujaribu, Senior. So if Senior unaweza sema hawa magaidi wote, utaki kujua mwenye ataokoka, utaki kujua mwenye ataokolewa, we utaki kujua. Hiyo ni kitu hata hufai kukuwa unafuatilia. Hata mtu akuja kwambie nataka kuomba msamaha, mwambie enda mbele za Mwenyezi Mungu, omba msamaha huko, Mungu akusamehee. Mimi nilikusamehea kitambo, lakini si kukaa hapo mkifungulia mtu mlango. Hawa magaidi ndio watakuja kuwatesa tena. Charles is in a very big mission. Charles ako hapo aweze kujua Freddy ako wapi, so that watachukua Freddy waende wakammalize. Charles ako hapo kutaka kujua plans zenu, so far mumepanga nini? So far plan yenu ni nini? Na Charles anafikiria akikuja awambie amerudishwa kazi, mtamwambia tusaidieni kwa hii mission, sababu wewe unajua kitu fulani na fulani na fulani, so tusaidie. So pale ambapo atakuwa mnafikiria na wasaidia, pale ndipo akona nia kuwa hawa watu wakiingia box yangu niwaambie nitawasaidia, hapo ndipo nitaweza kujua Freddy ako wapi na ndipo tutaweza kuwakamata vizuri. So guys, just like I said, huyu jamaa ako mission, na ile mission yenye yako si mission ya kubakisha, ako mission ya kukuja kumaliza. And Senior Dave, chenye umepitia from the day ulitoka Lamu kupitia hawa magaidi, sidhani ni gaidi mgani sahii anafaa kuwa anakuja kunyenyekea kwako ukamsikiza. Unafaa kuwa umesimama mbali sana na wao. Acha wakuonange umesimama juu mahali wao wako chini. Acha washangange yule tutamfikia aje, sababu mahali utakuwa hawataweza kukufikia. But the time umewapea the small path, the time umewapea kale kajia kembamba kakuweza kukufikia, hapo ndipo sasa unawakaribisha kuisha kwako. Hapo ndipo sasa unapoita wale watu wakuje wakumalize. Hapo ndipo sasa unakaribisha mashida kwako. So Senior Dave, please, ulilaumu Elvis, ulilaumu Tycoon sababu alimfungulia. Wewe mbona je ukamfungulia, Senior? Ni nini hicho unataka kusikiza? Hata kama unasikia uko na nguvu inaweza mchapa, let this man go. Acheni Charles aende. Hata kama Charles ameokoka, hata kama Charles amechange, let him go. Some things you have to let them go. Let Charles go. Let Charles disappear from that office. Charles a commission and a very tough mission. So kindly, Senior Dave, if you can listen to your fans, mafans huwa wanaona mbali, mafans huwa wanaona mbele. Senior Dave, hatuwezi tukakwambia sababu tukikwambia utaona ni kama tunakulaumu. And so guys, to the comment section, the comment section is open. Tell me, according to you, mnafikiria Charles amechange ama Charles ako mission? Comment below. Comment hapo mniambie nyinyi mnaona aje, sababu mi according to me sijui kama kuna time naweza ama or even a single minute yenye naweza fikiria ati kutrust Charles. Not me, sio mimi. So watu wangu, comment down below tujue maoni yenu ni gani. Bye guys, we meet to the next video. Bye.